E bana, ni aje? Leo tupo katika shangwe la wana mitaa ya Kawe, lakini upo na KM Media mtazamaji, nakupa surprise, nipo one of the joggers. Mambo vipi?
Poa za kwako?
Uko poa?
Niko poa.
Jitambulishe, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Neema Mota, ni mwanakikundi wa jogging ambaye ni Kilimani Jogging.
Kwa jinsi nilivyoona outfit yako jinsi ulivyo, unaonekana mwana mazoezi. Mazoezi yapo?
Yapo.
Unafanya nini sana sana? What kind of exercise ambayo unafanya?
Ni kuhamasisha vijana kuhusiana na jogging. Pia tupo kwa ajili ya matukio mbalimbali ambayo kwa yoyote atakayehitaji labda kupromote biashara yake ama na jambo lake, Kilimani tupo tayari, tunajiunga na nyie, tupo pamoja.
Wewe unahisi kwa hali ya hewa kama hii, badala ya wale watu ambao wanalala wanajikunyata, wanajikumbatia, na kuna wengine wanakuja kama hivi katika shangwe la wana wanafanya mazoezi, wana practice, wanajenga miili yao, nini cha kuambia?
Wajiunge tu kwenye vikundi vya jogging ama wao wenyewe pia wanaweza wakajitoa kufanya mazoezi, na mazoezi hayazuiliwi. Pia unaweza kutenga muda kwa ajili ya mazoezi yako, labda umeamka asubuhi saa 11 hadi saa 12 unaweza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Wakati huo tayari umeshafanya mazoezi, ushaweka mwili fit. Ni nzuri sana kwa vijana.
Wewe unahisi katika upande wa kazini, tulizungumzia katika engo hiyo, katika upande wa uchumi, kutengeneza uchumi wa taifa, jogging inaweza ikachangia kwa kiasi gani katika uchumi wa taifa?
Kwanza ina uwezo kuongeza mapato kwa sababu utakaposapoti vijana, aidha kundi la watu 100 ama 200, ile inaweza kukusaidia wewe kutengeneza mikataba na kampuni tofauti tofauti kwa kupata kuingiza hela kwa kuwachukua wale vijana na kwenda kupromote baadhi ya vitu. Kwa hiyo ni kimsingi wengi wanasimamia kama afya, lakini pia sio kwa ajili ya afya tu. Inakuwa pia kwa ajili ya fursa ya vijana. Vijana wengi sasa hivi hawana kazi. Kwa hiyo ukiwachukua kwenye mkusanyiko kama ambao umeuandaa, inasaidia pia.
Kwa notion ambazo zimetawala ama zile rumors zimetawala kwamba watu wengi ambao wanafanya joggings au makundi ambayo ya joggings inawezekana yaka facilitate au yakachochea ngono zembe au mahusiano ambayo hayapo katika mfumo ambao mzuri.
Kwa hapo, kwa mimi, kwa jinsi ambavyo nilivyo na vijana wangu,
Wewe una timu yako sio?
nina timu yangu ya Kilimani Jogging ambayo inapatikana Manzese, lakini sijaona
Unapatikana Manzese? Okay, mimi mtu Manzese.
kwa hiyo sijaona hizo changamoto za mahusiano sijui nini, yani sijaziona bado. Watu wako imara kwenye kile wanachokifanya.
Upo katika KM Media, lakini vile vile unaweza kutoa shout out kwa watu wa Manzese. Una kitu gani cha kuambia watu wa Manzese?
Wajiunge na jogging yani ni nzuri kiukweli, kwa sababu inahamasisha, inajenga mwili, ni furaha pia kwa vijana kuliko wakawa mtaani. Wajiunge kiukweli.
Wasilale.
Yeah.
Waache shuka. Bwana poa, bwana huyu ni moja ya mtu ambaye anafanya jogging, lakini mbali ya jogging lakini ana own kikundi cha jogging mitaa ya Manzese.